Leo ni Juni 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Simoni bin Yohane alikuwa mtu wa Betsaida katika mkoa wa Galilaya nchini Israeli. Alikuwa mvuvi alipoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo amfuate. Na mara alikubali, akaziacha nyuma nyavu zake, mashua pamoja na ndugu zake. Miongoni mwa mitume alikuwa ndiye Petro aliyeungama kwanza kwamba Yesu ni Mungu, akisema, "Ndiwe Kristo mwana wa Mungu mzima." Ndipo Bwana alipomweka kuwa mchungaji mkuu wa kundi lake lote, yaani kanisa, akisema, "Ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za jehanamu hazitaweza kulishinda." Alikuwa mtu hodari aliyempenda sana mwalimu wake. Hata alitaka kumfia, na katika bustani ya Gethsemane alijaribu kumtetea kwa upanga.
Bwana, tazama! Hapa kuna panga mbili.
Yatosha.
Lakini baadaye alijionyesha kuwa mwoga alipomkana Yesu mara tatu.
Mtu huyu pia alikuwa pamoja na Yesu.
We, mimi hata simjui.
Niliwaona pamoja.
Wewe pia ni mmoja wao. Hata mimi si mmoja wao.
Hapana shaka huyu alikuwa pamoja naye, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya.
Nenda zako huko. Sijui hata unachosema.
Baada ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, alimuuliza mara tatu kama alimpenda kweli. Baada ya Pentekoste ndiye Petro aliyetoa hotuba ya kwanza na kuanza kuwabatiza watu mbalimbali. Aidha, yeye ndiye aliyembatiza Korneli, yule mtu wa kwanza ambaye hakuwa Myahudi aliyetaka kumwamini Yesu Kristo katika maisha yake. Petro alifanya vivyo hivyo akiitika sauti aliyoisikia katika njozi. Baadaye alihudhuria mkutano mjini Yerusalemu mitume walipoamua kwamba si lazima kwa Wakristo wa mataifa kushika sheria ya Musa. Kisha hapo Petro alihama Yerusalemu akaenda Antiokia nchini Uturuki na kulisimamia kanisa la mji huo kwa miaka kadhaa. Miaka kadhaa baadaye alihamia Roma, akawa askofu wa kwanza wa mji huo. Wakati wa utawala wa Kaisari Nero, Wakristo walidhulumiwa sana. Petro naye alikamatwa kwa kufungwa gerezani kwa ajili ya dini yake ya Kikristo, na mwaka 64 au 65 hivi alihukumiwa kufa kwa ajili hiyo. Kadiri ya mapokeo alisulubiwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu alivyoona yeye mwenyewe hakustahili kusulubiwa sawa na Bwana wake. Mtakatifu Paulo ni mwenyeji wa mji wa Tarso nchini Uturuki, na alizaliwa katika familia ya Wafarisayo, lakini hapo awali alikuwa mtesi mkali sana wa Wakristo kwa sababu aliona namna yao ya kuishi ilikuwa kinyume kabisa na sheria za Musa. Alipoelekea Damasko nchini Syria, aliguswa na neema za Bwana, akaona ukweli ulivyokuwa, akawa muumini wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alibatizwa na Anania, lakini kisha hapo akaenda Arabia, na kadiri ya mapokeo alikaa muda mrefu jangwani, na huko alifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kwa namna ya kiroho mambo mengi ya dini ya Kikristo. Baadaye akawa misionari mkuu kwa vile alisafiri sana katika nchi za ng'ambo na kuunda makanisa mengi wakati wa safari zake na kuunda makanisa mengi wakati wa safari zake tatu, yaani Filipi, Thesalonike, Korinto, Efeso, Galatia, Kolosai na kadhalika. Kazi yake ilikuwa ngumu kwa kuwa mara nyingi alipokuwa safarini aliteseka sana kwa ajili ya Bwana. Alitupiwa mawe, alifungwa gerezani, alikokotwa na mawimbi ya bahari, alivumilia njaa, kiu na baridi. Lakini alipata pia faraja ya kiroho alipochukuliwa juu hadi uwingu wa tatu. Mwishowe alikamatwa na kufungwa gerezani, na kwa kuwa alikata rufaa kwa Kaisari, alipelekwa mjini Roma. Baadaye kwa amri ya Kaisari Nero aliuawa kwa kukatwa kichwa chake. Maneno ya mitume hao wawili ambayo ni ya maana sana na yanapaswa kuyakumbuka ni mengi sana. Paulo aliwaandikia watu wa Filipi akisema, naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Na tena namjua yule aliyemwamini, na nina hakika kwamba yeye aweza kukilinda salama kile alichokikabidhi. Na maneno ya Mtakatifu Petro ni haya: Bwana, wewe wajua yote, wewe unajua kwamba nakupenda. Lakini Petro alipomuona Yesu pia alisema, sisi tumeacha yote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Alijibiwa kwamba ninyi mlioacha yote na kunifuata mimi mtapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Maneno haya yapo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 na katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 12. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Juni 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Mtakatifu Petro na Paulo mitume, mtuombee.